Sisi ni watu wa mpira.
Fadlu Davids baada ya kushinda bao la pili ni kama aliwaamsha mashabiki, akazani ngoma imeisha Kay Mziwanda.
Exactly, mwalimu alikuwa na hesabu nzuri, lakini tunarudi tena hatumfundishi mwalimu. Kitu ambacho kitakuwa kufanyika ni kwamba Mohamed Hussein leo hakuwa kwenye kiwango kizuri. Lazima tukubali amelala vibaya, nafikiri pia ameamka vibaya, alikuwa na siku mbaya sana kazini leo. Kwa hiyo binafsi mimi acha tuone, mwalimu alitakiwa kumtoa Mohamed Hussein muda mrefu sana. Yes, lakini pia kama alivyokuambia Fabrice Ngoma alikuwa anapoteza sana mipira katikati. Yaani kwa namna ambavyo namjua Fabrice Luamba Ngoma, leo nimemtazama kwa makini, hakupiga hata pasi 10 zilizofika. Yaani utakubaliana na mimi utakataa. Kwa hiyo yote kwa yote tunakubali kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, haiishi mpaka iishe. Muda wowote unaweza mtu ukapata ushindi na ukaadhibiwa. Yes.
Goli la Elie Mpanzu ni miongoni mwa magoli ambayo yanaonekana kuwa kivutio kwa mashabiki wengi wa Simba. Licha ya kutoa sare, lakini ningependa kusikia ukizungumzia na ukizungumzia kiwango chako.
Nafikiri miongoni mwa dhahabu ambayo tumeipata ndani ya dirisha dogo ni usajili wa Elie Mpanzu. Ana kufeva kila kitu uwanjani, ana spirit, ana ball control, anaweza kufanya chochote kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo binafsi ile ni full package. Yaani tunaweza tukasema ni mix by Mpanzu. Amekamilika by Mpanzu. Amekamilika kwenye kila kitu. Mchezaji ambaye anaweza kufanya maamuzi kwa wakati ambao wewe hukutarajia. Kwa hiyo binafsi yangu mimi ni full package ambayo tumeletewa na tumeipokea. Na sisi kama mashabiki tunasema tumemridhia Elie Mpanzu. Na aliyemleta Elie Mpanzu kuna namna na dhambi zake inabidi apewe Ramadhani Kayoko, maana hana kazi mjini.
Lakini kama hamna kusemana sasa hivi sasa kwa mashabiki wananchi Young Africans baada ya kufungwa na Azam na nyinyi mmetoa sare.
Mbona mnataka kubalance story? Yaani kusemana vipi? Eti yeye kafungwa mechi ya kwanza, yani msijaribu kubalance story.
Mziwanda, swala lako la Elie Mpanzu ndio kusema kwamba huenda ikawa ndio miongoni mwa silaha ambazo mnazitegemea kuelekea tarehe 8.
Nafikiri ni mchezaji mzuri, tusimpe pressure. Yes, dabi ni miongoni mwa mechi ambayo hutakiwi kutoka na matokeo nyumbani. Yaani unatakiwa uje kutoka nyumbani kwenu na akili zako timamu. Hayo ndio matokeo ya dabi. Dabi inaamuliwa kwa vitu vya tofauti kabisa. Yaani wewe wakati unasema naenda kufunga, wewe ndio unageuzwa kibao unawekwa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi wala sina mashaka yoyote. Asante sana.